Bill Gates amewahi kusema, "Never before in history has innovation offered promise of so much to so many in a so short a time." Hakuna wakati ambao ubunifu umetoa ahadi kuwawezesha watu wengi kupata utele maishani katika muda mfupi sana kama wakati huu tulio nao. Salama ni kwa wabunifu tu na wale wanaofanya vitu kwa mazoea au kusukumwa. Jambo lolote unalopolianza kwa mtindo ambao haujazoeleka na watu, mwanzo huwa zito kupokelewa, lakini ukisubiri matokeo huwa ni zaidi ya mazuri, kwa sababu watu hupenda vitu vya kipekee na vyenye utatuzi wa haraka. Karen Kemp na Travis Kalanick walipokuja na wazo la kumiliki dhamana ya usafiri wa haraka, hawakuwa na hata na bajaji ya kuanzia ukiacha gari, lakini walichokifanya wao ni kubuni mfumo ambao mtu ataendelea kubaki na umiliki wa gari lake, lakini atatumia mfumo wao kupata wateja kwa haraka na kulipa kwa wakati. Hapo ndipo ulipoanzishwa Uber. Acha kufanya biashara yako kwa mazoea, tengeneza kitu cha kipekee ambacho kwa wengine wenye biashara kama yako watabaki kinywa wazi. Kama unataka kweli kufanikiwa katika kipindi hichi kigumu chenye changamoto ya soko, basi jitahidi kuwa mbunifu. Utaona matokeo mazuri. Kubaki ukiwa vile vile wakati dunia ipo pengine ni kuzika biashara yako kwa mikono yako mwenyewe. Asanteni.